Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Wakati Ufaransa ikitamani kupeleka wanajeshi nchini Ukraine kama sehemu ya dhamana baada ya rais wa Marekani kusema kwamba hatapeleka wanajeshi kama sehemu ya dhamana huko Ukraine, Italia imepinga mpango wa kupeleka wanajeshi kutoka katika mataifa ya magharibi kuelekea Ukraine. Waziri Mkuu Giorgia Meloni ameripotiwa kutofautiana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu suala hilo kabla ya mazungumzo huko mjini Washington. Italia imepinga kutumwa kwa wanajeshi wa magharibi kwa ajili ya Ukraine. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni amesema kwamba mapendekezo ya baadhi ya viongozi wa Ulaya ya kutuma wanajeshi nchini Ukraine hayawezi kukubaliwa hata kidogo, na hii ni kupitia gazeti la kila siku la Corriere della Sera ambalo limeripoti. Suala hilo limeripotiwa kuibuka wakati wa mashauriano kabla ya viongozi kadhaa wa Ulaya na Vladimir Zelensky wa Ukraine kusafiri hadi Washington kwa mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump. Ziara hiyo inafuatia mkutano wa Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska Ijumaa ya wiki iliyopita. Kulingana na ripoti hiyo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alizungumza na kuunga mkono kutumwa kwa pamoja kwa wanajeshi kutoka Umoja wa Ulaya na kumfanya Meloni kujibu, Urusi ina wanajeshi 1,300,000. Ni wangapi tunapaswa kutuma kufanya kazi hiyo? Mapema mwezi Machi, Macron na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer walitangaza kuundwa kwa muungano wa walio tayari kutoa vikosi vya ardhini na anga katika jukumu la kulinda amani ikiwa Kiev na Moscow zitafikia makubaliano au makubaliano ya amani yatafikiwa kutokana na vita vilivyoanza tangu mwaka 2022. Waziri mkuu wa Italia badala yake alitetea kuongezwa ulinzi wa Ukraine sawa na kifungu cha 5 cha NATO ambacho kinatoa ulinzi wa pamoja katika kesi ya uchokozi, bila hata hivyo kukiri rasmi kwa kambi hiyo, alieleza Bi Giorgia Meloni. Mnamo Machi aliwahakikishia wabunge huko Roma kwamba kutuma wanajeshi wa Italia nchini Ukraine ni mada ambayo haijawahi kuwa kwenye ajenda. Ujerumani, Poland, Uhispania, Romania na Croatia zote pia zimekataa kushiriki katika misheni ya kijeshi ya dhahania nchini Ukraine. Mapema mwezi huu gazeti la The Sunday Times lilimnukuu afisa wa ulinzi wa Uingereza ambaye jina lake halikujulikana akikiri kwamba hakuna anayetaka kupeleka wanajeshi wake kufa nchini Ukraine. Mnamo Aprili, Sergei Shoigu, katibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Urusi na waziri wa zamani wa ulinzi, alionya kwamba kuwasili kwa wanajeshi wa NATO nchini Ukraine kunaweza kusababisha vita vya tatu vya ulimwengu. Na hili pia analiona waziri mkuu wa Italy Giorgia Meloni ambaye amesema kwamba kupeleka wanajeshi wa Italy katika taifa la Ukraine kutasababisha mvurugano kati ya nchi za Ulaya na kusababisha vita hivi kuwa vikubwa zaidi. Hata hivyo, kwa mujibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, amesema ikiwa wanajeshi wa mataifa ya magharibi watapelekwa nchini Ukraine, hii inamaanisha kwamba ni wanataka kuanzisha vita vingine na kwamba mataifa yoyote atakayejaribu kufanya hivyo yatashambuliwa vibaya. Na hii ndio tafsiri sahihi ya Sergei Shoigu, katibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Urusi, kwamba kuwasili kwa wanajeshi wa NATO ama wa EU nchini Ukraine kutasababisha vita vya tatu vya dunia. Endelea kutufuatilia mtazamaji, ni kusihi tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.